Na tuanze kuangalia iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa huu wa kwanza, habari kuu, mahakimu 11 wafukuzwa kazi, wengine 32 kikangoni, ni doa kubwa kwa mahakama. Mahakama ya mafisadi na wahujumu nayo yaanza kazi. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, NHC yaipigilia msumari kauli ya Magufuli. Na pia kuna habari picha inaonyesha baadhi ya wanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Mkoani manispaa Ilala jijini Dar es Salaam wakipata chakula cha mchana baada ya mtihani wa pili wa taifa jana. Tuangalie sasa gazeti la Uhuru na lenyewe katika ukurasa wa kwanza, mahakimu 11 watimuliwa, wengine 30 hatihati kufuata mkondo, mahakama ya mafisadi yaanza kazi. Tanzania yagoma kutia saini mkataba wa uchumi ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza. Mbunge wa Chadema kuwalipua wasaliti CCM. Nalo gazeti la Majira, habari kuu, maraisi kukutana kwa dharura ni wa nchi za EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuongozwa na Rais Magufuli. Mkataba wa majadiliano wa EPA paswa kichwa, Mkapa kuwasilisha taarifa kuhusu Burundi. Na pia kuna habari kichwa imeandika Samia atangaza vita dhidi ya wavuvi haramu. Tukisalia katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Majira, wazee wa Chadema washauri JPM akutane na viongozi wa dini. Gazeti la Mtanzania, deni la taifa lazidi kupaa, yaelezwa kila Mtanzania anadaiwa milioni 1, ndivyo liandika gazeti hili la Mtanzania. Jaji mkuu atumbua mahakimu 11, ni habari ambayo imepewa uzito mkubwa katika karibu kila magazeti ya leo. Baba amzuia binti yake kufanya mtihani wa darasa la saba, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo, kila Mtanzania adaiwa milioni 1,200,000, ndivyo liandika gazeti hili, ni kutokana na deni la taifa la trilioni 51. Na kuna habari picha inaonyesha baadhi ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wapo katika mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi. Hofu bado yatawala Vikindu, polisi yakamata wanaolala gesti. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa tatu. Gazeti la Rai nguvu ya hoja, ukurasa wa kwanza, Ndugai abeba maridhiano, walioachwa na JPM waunda mtandao. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Rai nguvu ya hoja. Na tuangalie sasa katika upande wa michezo, gazeti la Bingwa, mtaelewa tu, Ajibu Mavugo wapeleka pointi 3 Msimbazi. Na Yanga du sio kwa uwanja huu, ndivyo inavyosema Yanga. Azam yaikalisha Prisons Sokoine. Gazeti la Spoti Starehe upande wa michezo ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, wanaume wanakulaga tu, ndivyo liandika gazeti hili la Spoti Starehe. Mchawi wa Yanga Mtwara huyu hapa. Na gazeti la Rai Sport, Rai nguvu ya hoja upande wa michezo, Okwi amfuata Omondi Manula na sifa za Pondamali. Jambo Leo kwenye upande wa michezo, makocha tatizo Stars ni TFF Mkwasa, Simba Azam za cheka, Yanga yapatwa Mtwara. Gazeti la Mtanzania, Simba ya kata ngebe za Ruvu, Azam yaitandika Prisons, Yanga ya banwa. Majira na lenyewe upande wa michezo linaandika Simba yaipigisha kwata Ruvu Shooting, kafara ya mashabiki Ndanda yakosesha Yanga ushindi, Azam sasa kusaka pointi 3 kwa City. Gazeti la Uhuru na lenyewe upande wa michezo, Simba chereko, Yanga ya banwa, wadau wa mchambua Mkwasa, Luis akamua Chelsea, Simba Simbu aishutua RT. Na upande wa gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Simba kicheko Yanga Man United Man City pressure, Kilimanjaro Queens ya jinoa kwa Burundi. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo ninakamilisha dondoo za magazeti awamu hii ya kwanza. Saa 1 kamili ni taarifa ya habari.